Yesu asifiwe. Kilikuwa kipindi cha nyimbo za wanakwaya walio chini ya mwongozo wa mtumishi wa Mungu. Wewe na mimi tumepewa neema tena leo kusimama tena mbele za mtumishi wa Mungu ili tusikilize kile Mungu alichompa. Pasipo kupoteza nafasi, kuna hatua nyingine kwa ajili ya kusikiliza lile neno. Naomba tusimame, nimkaribishe mama mchungaji amkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu wa mtumishi kupata nafasi hii ya kuweza kusimama tena mbele ya kanisa kwa niaba hasa ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pia tunashukuru Mungu kwa mtumishi kwa jinsi ambavyo ametenda mambo makuu kuanzia mkutano ulivyoanza. Hakika tumeona uwezo wa Mungu na ukuu wa Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu kwa jinsi alivyomtumia mtumishi wake, hata jinsi ambavyo mkutano umekuwa wa amani sana, ametuliza watu. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli ndugu zangu, huu mkutano umekuwa ni mkutano wa pekee ambao hatujawahi kuona tena. Bwana asifiwe sana. Pia tunashukuru Mungu kwa ulinzi, kwa amani. Hata nyumba zetu za washirika wengi nyumba zao zimetiwa amani. Nami pia namshukuru Mungu, hata mji wangu umetiwa amani. Mungu ameonekana katika miji yetu. Mungu ameonekana hata kwa wanakwaya. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana ndugu zangu. Au nyewe wenyewe mmeonaje mkutano huu? Mungu amefanya maajabu. Pia tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amempa mtumishi nguvu ya tofauti na amempa kunena kusiko kwa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sisi hatuna cha kumlipa Mungu, ila tunazidi kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tukimwambia Baba asante kwa kuwa unastahili kurudishiwa sifa. Bwana asifiwe sana. Pia tunashukuru sana kwa mama wa mama jinsi ambavyo mlijitoa kwa maombi kwa ajili ya kuombea mtumishi wa Mungu na kuombea kanisa. Hakika tumeona matunda ya mkutano. Wamama, Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmejitoa katika mkutano. Hata mtumishi wa Mungu kutoa nguvu namna hii. Yale maombi ambayo mlinia mamoja kwa ajili ya kubeba mtumishi wa Mungu mkabeba na mkutano, ndio maana Mungu amejidhihirisha kwa uwezo mkuu namna hii. Bwana asifiwe sana. Basi nisipoteze muda, tusimame nimkaribishe mtumishi wa Mungu, ana neno la kutupa tena jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa falme, jemedari mkuu, shujaa wa mashujaa, Yesu mwana wa Mungu ambaye upo utendaye kazi sasa unatenda ndani ya mtumishi wako. Tunasema asante Bwana kwa kuwa ni mengi umetutendea mwana wa Mungu. Baba, watoto wako tunanyenyekea tu tukikurudishia sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Tunasema asante Bwana. Baba, tazama tena jioni ya leo una semina ya pekee na ya tofauti sana ambao umempa tena mtumishi wako Bwana. Baba, aweze kunena nasi tena jioni ya leo Bwana. Baba, tujalie basi neno hili ambalo umeshaliweka na mtumishi wako likatufae katika maisha yetu Bwana, likatusaidie mwana wa Mungu. Maneno haya mtumishi wako anaenda kuna jioni ya leo Baba, yasipite bure, bali kila neno likaguse kila nafsi iliyoko mahali hapa Baba, maana lengo lako na kusudi lako hata kumpa mtumishi kunena nasi tena kupitia semina hii ni kwa ajili, ni kwa sababu, ni kwa ajili ya kutuandaa na ili tujue jinsi ya kusimama na jinsi ya kutenda kazi yako na jinsi ya kutembea na wewe. Ndio maana umeandaa semina hii kupitia mtumishi wako Baba, tujalie kupokea neno hilo Bwana. Asante mfalme wa rehema, na sasa Baba namkabidhi mtumishi wako uliyempaka mafuta mikononi mwako tena Baba, ukamfunike kwa utukufu wako anapoenda kunena, mzingire kwa utukufu wako mfalme wa rehema. Baba, mjalie kunena kusiko kwa kawaida tena Bwana, mzidishie zaidi na zaidi Bwana Yesu, ili akanene yale ambayo Baba yaliyoko ndani yetu na yale ambayo ni ya kutuokoa tena Bwana, tukaweze kupiga tena hatua kupitia neno hili. Asante Baba kwa kuwa unaenda kumtumia sasa kama chombo chako teule. Nimemkabidhi mikononi mwako Yesu, ikialika jeshi la malaika.
Pamoja nayo Roho Mtakatifu akawe ndio kiongozi Baba na ndio mnenaji mkuu kupitia mtumishi wako. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Haleluya. Ninawasalimu tena ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku hii tena ambayo Mungu ametupa. Sisi furaha yetu ni kuwa katika nyumba ya Bwana, na furaha yetu ni kusikia kutoka kwa Mungu tena na tena, kwa kuwa Mungu anazo hazina nyingi kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo nafasi tunayoipata mbele za Mungu bado ni nafasi iliyo ya muhimu sana kwa ajili yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametutendea. Mungu anaonekana akitenda maajabu na miujiza katikati yetu. Tumeona maajabu sana. Tuna lolote la kusema zaidi ya kurudisha shukurani. Haleluya. Haleluya. Tunasikia kujengwa sana, tunasikia kutiwa nguvu sana, hasa tunapojua kwamba tumefanya kazi ya Mungu. Haleluya. Sababu hakuna kitu kibaya kama kutokufanya kazi ya Mungu. Kusimama na kuambia ulimwengu kuhusu habari hizi na yale mambo yanayokuja. Hili ndilo jambo tulilo nalo. Haijalishi watatupokea au watakataa. Tunajua ni kazi ngumu kufuata njia ya Mungu, lakini sisi tunakuwa tumenawa mikono yetu. Haleluya. Kwa hiyo tuna furaha kwa sababu tumeitenda kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye semina. Semina hii ni kwa ajili yetu, na mgeni aliyeko hapa pia tunamkaribisha sana kwa ajili ya kupata ufahamu zaidi kuhusu haya mambo ya Mungu uliyoyapokea. Kukaa katika mafundisho ndicho kitu kitakachokusaidia sana ili upate kufikia katika lile kusudi la Mungu, upate kufikia katika lile lengo la Mungu, na upate kuyafikiria yale unayotamani mbele za Mungu wako, kwa kuwa Mungu ni wa kwako ukimtaka, ukimkataa na kuacha milele. Tuko pamoja. Kwa hiyo kusudi la semina hii ni hili kwamba tuliosimama tuendelee kusimama imara na tuendelee kujisahihisha pia katika mapungufu ya kiimani tulio nayo, kwa kuwa kuna mapungufu ya kiimani, na wale wageni basi ni kuelewa jinsi ya kuweza kudhibitika ili wapokee yale wanayoyahitaji kwa Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kupokea. Kwa hiyo haya ukiyasikiliza kwa makini tunayofundisha kwa siku hizi mbili tu, kisha kwa siku hizi mbili basi unaweza ukapata kitu kikubwa na baadaye ukafanya uamuzi wa kuendelea kusimama katika mafundisho. Sababu hilo ndilo litakalokusaidia. Yesu hupendezwa sana na mtu anayeamini moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wangu leo unasema siri kuu iliyo katika kupokea. Siri kuu iliyo katika kupokea. Siri kuu iliyo katika kupokea. Nini maana ya kupokea? Kupokea ni kuamini na kusadiki kwa moyo wako wote. Haleluya. Kupokea maana yake ni nini? Kuamini na kusadiki kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Hebu turudie. Kuamini na kupokea kwa moyo wako wote. Ndio maana ya kupokea. Kupokea ni kuamini na kusadiki, au kuamini au kusadiki Kwa moyo wako wote. Ndio maana ya kupokea. Kupokea kunakoweza kukamletea mtu majibu, kunakoweza kukafunua ile siri ya Mungu katika maisha ya mtu, kunakoweza kukafungua mkono wa Mungu kutenda kazi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika neno kupokea. Kupokea. Haleluya. Haleluya. Tusimame tupate kusoma neno la Mungu. Tusoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, hapo ndipo tunapoanza na tutasoma kwa pamoja. Tutasoma kwa pamoja. Tuanze mstari wa 10 yes, tutasoma mstari ule wa 12 na pia wa 11 na wa 12. Tutasoma wa 11 na 12. Okay, tuanze. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tusome tena katika kitabu hicho sura ya 13 mstari wa 20. Sura ya 13 na mstari ule wa 20. Tusome pamoja. Naamini umefika. Amen, amen, nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Pia tufungue kwa haraka kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Tuko pamoja? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari ule wa 20, tusome pamoja. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Turudie tena mstari huo. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya, haleluya. Huo ujumbe wangu nasema siri kuu iliyo katika kupokea. Mstari wa kwanza tuliosoma unasema alikuja kwa walio wake, nao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu au wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na mstari mwingine tuliosoma unasema hivi ya kwamba amini amini nawaambia, ampokeaye mtu yeyote nipelekaye au nimtumaye huwa amenipokea mimi, naye anipokeaye mimi huwa amempokea yule aliyenipeleka. Haleluya, haleluya. Na kifungu cha mwisho tumesoma, wakaamka asubuhi na mapema, wakatoka nje hata kwenye jangwa la Tekoa. Yehoshafati akasimama akasema, mwaminini Mungu, Ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Jumbe wangu unasema siri iliyo katika kupokea. Haleluya, haleluya. Neno hili usilisikilize kwa haraka ukifikiri umelielewa. Kama ungelilielewa ungelikwisha kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu ndilo neno la pekee linaloweza likamfanya mtu akaweza kufanikiwa, akaweza kufunguliwa, akaweza kupata mema katika maisha yake. Kwa hiyo neno la kupokea, kupokea Kristo, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako ni neno la kwanza kabisa la kukuwezesha wewe kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Na neno la kupokea mtu aliyetumwa na Yesu ndilo neno litakaloleta kufunguliwa kwa maisha yako na baraka zako pia kwa Mungu kuonekana. Tuko pamoja? Neno la kupokea, na neno hili la kupokea ndilo litakalosababisha mambo makuu kufanyika katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kuona kazi za Mungu zikifanyika katika maisha yako, basi unatakiwa uwe mtu wa kupokea mtu wa Mungu aliyetumwa. Haleluya, haleluya. Kumpokea na kupokea, nimekuambia tena, ni kuamini au kusadiki kwa moyo wako wote. Haleluya. Kuamini au kusadiki kwa moyo wako wote, yani bila kuacha kitu, ndicho kitu kitafanya Mungu wa mbingu akupe mahitaji yako. Haleluya. Kuamini mia ya mia bila kupungua hata pasenti moja. Haleluya, haleluya. Hili ndilo litakalokufanya wewe upate kupokea uwezo, kwa sababu kinachotakiwa ni uwezo. Uumbike maishani mwako uwezo wa kufanyika kwanza kabisa kuwa mwana wa Mungu. Utaona watu hawafanyiki kuwa wana wa Mungu, hawapokei. Wamejaa ndani yao maneno yao, sio maneno ya mtu mwingine. Wamejaa tabia zao, sio tabia za mtu mwingine. Tuko pamoja? Ndio utaona wanaendaenda, wanaendaenda, wanaacha njia ya Mungu. Hawa watu walikuwa si wa kanisa, walikuwa ni waongo, hawapokei. Tuko pamoja? Hawapokei, kwa sababu kama wangekuwa wanapokea wangeshika maneno ya mtu wa Mungu. Lakini kwa sababu ya kutokupokea, ndio kesho akienda, nyie mnanyoka hivi, wao waishapinda hivi, wameenda zao kwenye ulevi, wamerudi kwenye mambo yao ya dhambi. Lakini wale waliopokea kweli, hawa watu wanasafiri pamoja na mtu wa Mungu. Haleluya. Wanatembea pamoja na mtu wa Mungu, wanaenenda pamoja na mtu wa Mungu, na kwa sababu hiyo watafanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu wanafanyika kuwa watoto wa Mungu, Mungu anaanza kuwahudumia vile vitu wanavyovitaka. Tuko pamoja? Kwa sababu mimi sitaweza kukuhudumia, Mungu ndiye akuhudumie, lakini ni mpaka tena umenipokea. Haleluya, haleluya. Mungu yuko tayari kukuhudumia uzima, baraka, mema. Biblia inasema hivi. Sababu za kufanya sisi kupokea ni nini? Sababu ya kwanza kubwa ni ili kupewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Uwezo wa kufanyika. Sikiliza nikwambie, ili uweze kufanyika mwana wa Mungu kabisa ni mpaka uwe na kupokea mhubiri aliyetumwa. Haleluya. Mtu wa Mungu aliyetumwa, ili uweze kufanyika mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hazini tena, mwana wa Mungu halewi tena, mwana wa Mungu haibi tena, mwana wa Mungu hapigi tena, mwana wa Mungu haachi tena njia ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kufanyika mwana wa Mungu, kufanyika mwana wa Mungu ni kufanyika kabisa kuwa mali ya Mungu. Haleluya. Sasa ukiona watu wako kidadadadada tu, watu wasioweza kufikia chochote, wasiokuwa na ushuhuda, wana ushuhuda wa kupiga mieleka, shuhuda wa kuanguka, ndio ushuhuda walionao. Jana nilianguka bwana, nikoswakosa kichwa. Ushuhuda.
Ushuhuda ambao usitushuhudie, naomba usitushuhudie ushuhuda huo. Ushuhuda wa kuanguka usitushuhudie, kwa sababu hautusaidii kitu. Ushuhuda wa kupiga mieleka, nilianguka nikakoswa kichwa karibu ingevunjika. Sasa huo sio ushuhuda huo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka ushuhuda wa ushindi. Haleluya. Ya kwamba kwa kusimama nimeona Bwana ametenda mahali. Kwa kusimama nimeona muujiza. Nimefunguliwa milango. Nilikuwa mjinga, nimefunguliwa milango ya shule, nimefunguliwa milango ya cheo, nami nilikuwa sina kitu. Nimepata kibali cha kusimama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Utapewa uwezo. Sababu ya pili au faida ya pili ya kupokea ni kuijua njia kamili ya Mungu. Haleluya. Kujua Mungu anavyotaka utembee, anavyotaka uende, kujua mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ukipokea utajua mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Utabahatisha tena, utakuwa unatembea kwa usahihi kwa sababu wewe ni mtu mwenye kupokea, una kiongozi katika maisha yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Faida ya tatu ni kufanikiwa. Kufanikiwa katika yale mambo unayotaka. Kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Ili upokee uwezo, dada, wa kuwa mwana wa Mungu, mpokee kwanza mtu wa Mungu ili upokee Yesu katika maisha yako. Haleluya. Ampokeaye mtu wa Mungu huwa amempokea Yesu. Aliyepokea Yesu huwa amepokea Mungu Baba. Kwa hiyo kufanikiwa lazima kutaingia katika maisha ya mtu huyu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo siri kubwa ya kupokea ni kwamba utafanyika kuwa mwana wa Mungu, alafu pia utazijua njia za Mungu, alafu pia jambo lingine utafanikiwa au utaponywa au utafunguliwa kutoka vifungo vilivyo katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kufunguliwa kamili kutoka katika vifungo ambavyo vipo katika maisha yako, roho inayotakiwa ingie ndani yako ni roho ya kupokea mtu wa Mungu. Haleluya. Kumpokea na kupokea, nimekuambia tena, naomba urudie sana katika hilo eneo kwamba kupokea ni kuamini au kusadiki kwa moyo wako wote bila kuacha kitu. Haleluya. Kupokea. Haleluya. Mtu ambaye ni mkamilifu kwa imani yake hapa alipo sasa hivi, kuna mambo anayoyaona ambayo wengine hawayaoni. Kuna mambo anayoyaona katika maisha yake ambayo wengine hawayaoni. Hawayaoni kwa sababu huenda wao wana 5% za kupokea. Tuko pamoja? Mtu anayepokea 100% ataona kazi za Mungu za kutisha, ataona uponyaji wa Mungu wa kutisha, ataona baraka za Mungu za kutisha, ataona uwezo wa Mungu wa kutisha, ataona miujiza ya Mungu ya kutisha. Huyu mtu anapokea 100%. Huyu hakuna kitu ameacha, anapokea 100 kwa 100. Kijana mwenye kupokea 100 kwa 100, mabadiliko ya maisha yake yataonekana tu. Lakini kama uko hapa kwa sababu tunaimba hapa, ukitoka hapa wewe ni mwingine, hata hauko pamoja na sisi, hata hauendi na yale ya Mungu, basi wewe ni mtu tu wa kanisani, lakini sio mtu wa kuweza kwenda pamoja na mtu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu kitatokea katika maisha yako. Na haya maswala si mtu anapeana. Kwa habari haya ninayokuambia sio mtu anapeana, ni Mungu ndiye anapeana. Kwa hiyo anaipima mwenyewe imani ya mtu kupokea. Haleluya. Haleluya. Huyu anayeweza kupokea kiwango chake kikiwa ni 100%, huyu mtu atapokea 100 kwa 100. Tuko pamoja? Lakini ikiwa imani yako ni ya kusitasita, ya Jumatatu, Jumanne uliacha, Jumanne, Jumatano uliacha, Alhamisi, Ijumaa uliacha, wiki ya kwanza, wiki ya pili uliacha, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili uliacha, mambo yako yatakwenda hivyo hivyo, yatakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea mtu anayeweza akapokea 100%, anayeweza akasadiki 100%, Anayeweza kaamini 100%. Haleluya. Anayeweza amini kwa sababu Mungu hajipingi. Haleluya. Ndio maana Yehoshafati akasimama kwa habari ya mafanikio na kwa habari ya uthabiti. Aminini sana Mungu wenu kwa habari ya uthabiti, lakini kwa habari ya mafanikio amini manabii wake. Haleluya. Ili mtu apate kufanikiwa, aamini sana nabii, aamini sana anayemuongoza. Ukiweza kuamini 100% lazima utafanikiwa, haijalishi.